Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na hawa ndio wapinzani wa Simba Sports Club, Plateau United ya nchini Nigeria, ambao wanavalia jezi za njano na kijani sawa na Dar es Salaam Young Africans. Walipanda ligi kuu ya Nigeria mnamo mwaka 2010 wakafanya vibaya na wakashuka daraja. Wakapanda tena msimu wa 2015 na wakapambana mwaka 2017 wakachukua ubingwa wa ligi kuu ya Nigeria. Msimu uliopita wa 2019-2020 ligi yao haikuweza kuisha kutokana na kadhia ya ugonjwa wa corona, ila walikuwa juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Nigeria, hivyo wakapewa ubingwa na kupata tiketi ya kufuzu michuano ya CAF Champions League. Mwaka 2017 baada ya ubingwa wakashiriki CAF Champions League 2018 na walitolewa hatua za awali kabisa, na msimu huu mpya ambao wanaenda kucheza na Simba Sports Club watakuwa wanashiriki kwa mara ya pili mashindano hayo makubwa kabisa barani Afrika. Kwa sasa timu hii ya Plateau United ina mchezaji mmoja tu wa kigeni kutoka Benin, ila waliobaki wote ni raia wa Nigeria. Timu hii ndiko ambako wachezaji wakubwa kama Babayaro, Obi Mikel, Victor Obinna walipoanzia maisha yao ya mpira kabla hawajawa wachezaji wakubwa kama ambavyo tulikuja kuwafahamu kwenye tasnia ya kandanda. Timu ya Plateau United ina kikosi chenye thamani ya zaidi ya bilioni 1.3 za Kitanzania. Kabla ya ligi ya Nigeria kusimamishwa kwa corona, Plateau United katika michezo 25 iliyocheza ilishinda michezo 14 ikitoka sare 7 na kupoteza michezo minne. Timu hiyo ilifunga jumla ya magoli 36 na kufunga magoli 15. Timu hiyo ya Plateau United inatumia uwanja wa Jos International uliopo katika jiji la Jos nchini Nigeria, uwanja huo ukiwa unabeba watazamaji zaidi ya 40,000. Katika michezo miwili kati yao na Simba Sports Club, mshindi wa matokeo ya jumla atakutana na mshindi wa matokeo ya jumla kati ya Costa do Sol ya Msumbiji au Platinum FC ya Zimbabwe. Na atakayefuzu katika mchezo huo basi ataweza kuingia katika hatua ya makundi ya michuano ya CAF Champions League. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.